Wananchi wa kijiji cha Pangatupu wameiomba serikali kuwajengea msikiti kwa haraka kwa ajili ya wanaokuja hospitalini kufanya ibada tukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ili kupata hatima njema katika maisha ya akhera. Mshindo Online TV ikitoa ripoti hiyo na kupata bahati ya kuongea na Kombo Mtumwa ambaye ni mkazi wa kijiji hicho na kusema kuwa bado wazee wanapata shida kutokana na mwendo mkubwa wanaotembea kwa kuwa barabara bado haijamaliza na wajawazito kujifungulia njiani kwa kuchelewa kufika hospitalini.
Tuna tatizo la msikiti hapa ambao wananchi wanakuja na wagonjwa na wale ambao wanapata jambo wanahitaji kwenda kumwomba Mungu hapa, lakini msikiti tunakuwa hatuna. Kwa hiyo hili nalo tunawaomba viongozi wetu walisimamie na walitekeleze hili ili tuwe tuna mustakabali mzuri katika jambo letu hili, kwamba njia yetu tumeiona kwamba imefikia hatua si mbaya sana, lakini Waswahili wanasema kila mzigo ukawa unafika huwa mzito. Bado wazazi kipande hicho kilichobakia wanateseka hawa wazazi, kwa sababu inafika hatua bado wanajifungua njiani hapo hapo tu, yani karibu tu ya hospitali, lakini kwa kuwa hapa barabara haijafika, basi wazazi hapo hapo wanapata shida. Kwa hiyo tunaiomba serikali ipashughulikie kwa haraka ili hawa wazazi na wazee wasiojiweza wafike kwa wakati hapa hospitali. Madokta wetu wako vizuri, wanawasubiri wagonjwa, lakini bado njia ina tatizo.
Naye muuguzi dhamana wa wilaya ambaye pia ni mratibu wa huduma ya mama na mtoto na afya ya uzazi ya wilaya ya Kaskazini B katika hospitali ya Pangatupu, Maimuna Mohamed Khatibu ameishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuwajengea hospitali ya Pangatupu na takriban ya miaka 3 hakujatokezea kifo cha mama katika hospitali hiyo. Pia amewataka kina mama wasijifungulie majumbani kwani serikali imejenga hospitali na kuweka daktari imara kuwapatia huduma bora wananchi wao.
Tunashukuru serikali kwa kutujengea hii hospitali. Hapo mwanzo hakukuwa na hospitali ya wilaya, tulikuwa tunarifaa Panga Kivunge ama Mnazi Mmoja, lakini tunashukuru sasa hivi tumepunguziwa masafa, tumeletewa katika hospitali yetu ya Pangatupu. Na katika wilaya Kaskazini B tunashukuru, katika kitu ambacho kinatufurahisha zaidi, katika takriban ya miaka 3 hatuna kifo cha mama katika wilaya yetu. Na tunatoa wito kwa mama wasijifungulie majumbani. Tutapendelea wauguzi wetu wafanye kazi ambayo walioisomea na ya ufanisi zaidi, na serikali inajitahidi kutoa huduma bora kwa wananchi wake. Hizi huduma zisipotee. Wajawazito wote na wamama ambao wako tayari kujifungua, tunaomba waje katika vituo vyetu vya afya, hasa katika hospitali yetu ya Pangatupu inshallah.
Kwa upande wake Hamis Haji Hamda amesema kuwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amefanya mabadiliko makubwa katika uongozi wake uliothabiti na imara, na kuwataka vijana katika kipindi cha uchaguzi kulinda amani ya nchi na kuwaunga mkono Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kumshukuru Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa uongozi wake uliothabiti kabisa. Tunavyotarajia sisi kwa kipindi hichi ambacho tuelekea katika uchaguzi mkuu, tunaomba kwa wananchi wote wa Zanzibar tumuunge mkono pamoja na Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili tupate viongozi wetu hawa hawa waliokuwa bora zaidi.
Ashura Mzee, Mshindo TV.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.